For supremacy in the flyweight division.
Tuishangilie Kenya, taifa letu tukufu, Kenya tunayoipenda, Kenya nchi tunayoipenda,
Looked like round one. He's in excellent shape.
nchi tunayoipenda, Kenya nchi tunayoipenda.
Sunita Shah
Namaste, namaste, Ben, huh, madam.
Madam. Yes, Your Honor.
Yes, Your Honor.
And Alphonse Makokha Makacha,
Ndio mheshimiwa.
mnashtakiwa ya kwamba siku ya mashujaa mulimdhalilisha Bwana Steve Muchoki kwa kumfukuza kwenye hoteli na kumpiga na pia kumtusi matusi ambayo alikuwa hata hayawezi kutajika hapa mbele ya koti. Na mmefikishwa hapa mara tatu mkikataa mashtaka. Mtakubali mashtaka leo ama mnakataa? Mshtakiwa wa kwanza.
Say yes.
Do I have to say?
Wema, nitakuchukulia hatua.
But if I say no, it's okay, I can go.
Sawa mheshimiwa.
Sorry?
Did you do that?
I didn't do. He did.
Okay. Mheshimiwa ni amesema hakufanya.
Pia mimi nakataa.
Na kwa nini unamwambia seme ndio?
Kwa sababu hiki ndio kilifanya mheshimiwa, kilimtoa nje. Ni kweli, si urongo.
Kiongozi wa mashtaka, tunao mashahidi.
Mheshimiwa, upande wa mashtaka uko tayari kuendelea na kesi hii? Na ukweli wa kesi ni kwamba mnamo tarehe 20 katika Nairobi Hotel ambayo ni ya mshtakiwa wa kwanza, waliwahi kumtupa nje Bwana Steve Muchoki ama Destimo, ambaye alikuwa ni shujaa wa Kenya, ambaye aliwakilisha Kenya katika World Boxing Championship akawa champion, na pia ndiye alikuwa team captain ya hiyo timu ambayo ilikuwa ya Kenya kwenda Olympic. Walimfukuza na kumdhalilisha kwa sababu ati alikuwa amevaa kama amekaa kama mzee, wakisahau kwamba yeye ni shujaa ambaye aliletea jina ya Kenya sifa nyingi sana.
Oh.
Na ikiwa uko hapa ndani na wewe ni shahidi, naomba utoke nje.
It's very bad actually.
Majina yako kamili?
Naitwa Steven Muchoki.
Wewe ni wa dini gani?
Mimi ni Katoliki.
Wewe ni Mkristo. Utachukua hii mkono wa kulia, weka juu, mkono wa kulia.
Okay, clear.
Rudia maneno nyuma yangu. Mimi Steven Muchoki
Mimi Steven Muchoki naapa ya kwamba
naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti
maneno nitakayosema hapa mbele ya koti ni ukweli kabisa,
ni ukweli, ukweli mtupu.
ukweli mtupu.
Asante sana, asante sana.
Anza kuwafahamisha mahakama majina yao kamili, unaitwa nani?
Mimi naitwa Steven Muchoki na mtaani naitangwa Destimo.
Destimo. Bwana Steven Muchoki, elezea wewe mahakama, katika ujana wako ulikuwa nani?
Yeah. Nilikuwa nacheza boxing nikakuwa world champion.
Wewe ndio yule Steven Muchoki ambaye alikuwa Mkenya wa kwanza kuwa world champion katika category ya light flyweight.
Light flyweight ni mimi.
Na hiyo game ilikuwa mwaka gani?
Nilikuwa 78.
78. Ilikuwa nchini gani?
Nilikuwa Yugoslavia.
Yugoslavia. Na champ mlichambana na nani?
Siku hiyo tulicheza na vijana kadhaa, lakini finali tulicheza na Mcuba anaitwa Jorge Hernandez.
Ndio huyo ulimshinda ndio ukawa champion.
Ndio nilimshinda nikakuwa champion.
Na baadaye ukarudi ukawa professional boxer.
Baadaye ndio nikawa professional boxer.
Na ulikuwa based wapi champ?
Nilikuwa based Copenhagen, Denmark.
Na ulipigania title ya world champion ya pro.
Nilicheza world title.
Final.
Nilicheza na Mwargentina anaitwa Santos last year.
Akakushinda na point
Nilipata cut ikasimamishwa raundi ya 13.
13. Na wakati huo kwa hiyo team wewe ulikuwa nani?
Nilikuwa captain, team captain.
Team captain, overall team captain.
Mzuri sana.
Mkiwa na nani?
Nchina.
Tulikuwa na kina Rono.
Henry Rono.
Yes.
Na bendera mlipewa na nani?
Tulikuwa na mzee hayati mzee Jomo Kenyatta.
Hayati Mzee Jomo Kenyatta. Na mnamo tarehe 20 siku ya Mashujaa, champ, elezea koti hii ulikuwa wapi? Ama ulienda hoteli wapi? Ni kitu gani kilitokea?
Nilienda kwa hoteli fulani, nikaenda mlangoni nikafukuzwa.
Ukafukuzwa bila sababu.
Yeah. Hata nilishindwa ni sababu ya nini.
Na kuna mtu mlikuwa mnakutana naye huko kwa hoteli
Tulikuwa tunakutana naye kwa hoteli na alikuwa amenisubiri, lakini
wakakufukuza nje,
sikuingia.
hukuruhusiwa kuingia.
Yeah.
Hao ndio wale ambao watu ambao walikufukuza kwa hoteli yao kwa sababu wanasema wewe ulikuwa kama mzee. Ni kweli?
Alisema tu mimi ni mzee, siruhusiwi kuingia kwa hiyo hoteli.
Kwa hiyo hoteli. Ni hayo tu mheshimiwa, kwa ushahidi.
Mshtakiwa wa kwanza, first accused, do you have a question to the witness?
So mimi hapana jua wewe iko hiyo mtu. Sasa mimi hapa niko jua yeye iko sema mimi vitu mingi. Sasa mimi sema yeye haya wewe iko fanya hiyo kitu. Sasa yeye iko tupa wewe nje. Mimi hapa niko yes.
Wewe ongea polepole, muulize maswali.
Sasa ukiongea kama tapuleta, nani atakusikia?
Blood pressure yangu
Ask question.
Seriously.
iko panda sana.
Kwani ulimeza kaseti?
Wewe iko hona mimi iko tupa wewe nje.
Mlikuwa pamoja, sio?
Mimi kushashika wewe.
Eh.
Mimi kushashika wewe.
Good, good.
Eh.
Mimi iko tupa wewe nje.
Eh, wewe unatupa mimi nje.
Yeye iko fanya. Iko wewe. Yeye iko fanya.
Hata niko na swali.
Mshtakiwa wa pili, una swali? Uliza.
Mimi na huyu mama ni nani alitutoa nje kusema ukweli?
Ah, we kabisa ulinishika ukanivuta nje na alikuwa nakuamrisha.
Na nakuuliza namna hivi, kwa nini wakati wewe uliingia huko ndani, mbona hukusema wewe ni shujaa tukuache?
Siwezi jitangaza.
Na tungejuaje wewe ni shujaa?
Hamwezi fukuza mtu yote anaingia pale ati kwa vile ni mzee ati mnamfukuza mpaka kuwe na sheria, sio?
Sina swali lingine kwa kwake.
Mheshimiwa, asante sana Champ.
Champ, I'm so sorry. Na mimi sikuwa najua kama wewe ni boxer, ulikuwa boxer.
Yes.
I'm so sorry. I'm honor you. So ukuje ulale tu. Hata ukikuja huko wewe kuja, nitakulipia nyumba utalala huko bure.
Hapana sikia yeye ha?
Sikutanganyi.
Mimi wacha mimi kuongea.
Hata chakula utakula bure. So utanikata kwa mshahara.
Hapana, hapana. Namaste, namaste bhai. Mimi iko pole sana. Wewe iko champion, mimi hapana iko jua. Yeye iko haribu hiyo akili yangu, mimi iko sema vitu baya baya, pole pole ha.
Nani?
Mimi iko fanya wewe complimentary stay hoteli yangu, chakula ile wewe iko taka, hata leta familia yako, ninikaa pale hata wiki moja iko expensive sana.
Ah, tosha hiyo.
Nusu moja.
Tosha. Tosha.
Champ, asante sana.
Hiyo vitu unaongea yote ufanye in writing ndio tujue uko serious.
Unaweza kaa chini Champ.
Hey, iko sawa sawa Ben, mimi iko fanya. Pole pole, namaste.
Champ, pole sana, tuko tunajua pole sana.
Hapana, mimi iko hapo.
Forgive your manners.
Yeah.
Nakusamehe kwa tabia mbaya.
Majina yako kamili?
Kwa majina naitwa Pam Njeri, soon to be Miss Will.
Pam Njeri.
Yes?
Wewe ni wa dini gani?
Christian.
Wewe ni Mkristo.
Yes.
Inua hii. Weka juu. Mkono ya kulia. Rudia maneno nyuma yangu.
Okay.
Mimi Pam Njeri.
Mimi Pam Njeri.
Naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti
Naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti ni ukweli.
ni ukweli. Ukweli mtupu.
Ukweli mtupu.
Asante sana.
Of course.
Umeeleza mahakama majina yako kamili, unaitwa nani?
Pam Njeri, soon to be Mrs. Will.
Mrs. Will.
Yes.
Kwa hivyo bado hujaolewa.
Yes.
Na unafanya kazi gani Pam Njeri?
I have a beauty spa.
Kokona Beauty Spa.
Yes.
Na siku ya mashujaa tarehe 20 ulikuwa wapi?
Yes. That's why nimekuambia soon to be Mrs. Will.
Okay.
So that day my boyfriend was supposed to engage me.
Yeah.
So alikuwa amepanga date on a 5-star hotel.
Ndio.
So unajua tabia madem kuchelewa. I was just too late by 2 hours.
Ndio.
So kuenda pale kufika, nika call my better half, nikamwambia babe nimefika, toka ukuje hapa nje. But then nilikuwa nimesimama hapa on my left nikasikia commotion. Kuangalia left, I was like niko na mrasi mwingine anagombana na mzee. I was like that's disrespectful. But kuangalia tena I was like wait, he looks familiar.
Nani huyo sasa?
That man mwenye sasa alikuwa anapigwa.
Ndio.
Yes, I was like he looks familiar. Kumbe my father used to tell me that that man, it was the first Kenyan to win the world title.
Light flyweight.
World.
Light flyweight.
Imagine.
Na alikuwa anafanywa nini?
Alikuwa anapigwa na anafukuzwa.
Kwa nini?
Sasa ati kwa sababu hakai class ya kuingia hoteli, I don't know anakaa mzee. Can you imagine?
Na siku hiyo ilikuwa ni siku ya mashujaa.
Yes, yeye ni shujaa. We're supposed to celebrate him, embrace him, but wanamfukuza. The audacity. Ha, me those men.
Na wale watu ambao walikuwa wanamfukuza huyo champion, Desti wako wapi?
Yes. Ndo hawa. Huyu kwanza ndo alizua, aka-influence huyu, ndo akakuja akamfukuza watu wawili.
Nani? Wewe.
Uliwahi kuwaambia kwamba waachane na huyo ni champion?
Hey, hapo ndo nilianza nikasema, wait, huu ni stero, this man is a champion star. Huyu msi ameenda, wewe umetoka Kenya. That man is a champion.
Excuse me, nitakuchapa.
Jaribu.
Nitoe
Mwachilie atoke, jaribu.
We mzee, riadha imekuleta hapa kotini kujamaliza.
Toka, toka jaribu.
Hapana, siwezi mchapa saa hii.
Wewe mshtakiwa wa kwanza una swali kwa shahidi?
Ni hayo tu mheshimiwa.
A question for the witness.
No, she said it was him, so I have no question. I am free of charge. I'm sorry.
Free for what?
It came out, slipped out, just slowly. So you see, he was the one doing everything. Yeah, all the business was his.
Mimi niko na swali.
Uliza.
Umesema, what is your name?
Pam Jerry, Mrs.
Pam Jerry.
Will.
Now I'm asking you, is that your hotel? Is it your hotel?
It's not my hotel.
Very good.
I was there on a date with my boo.
Very good. Do you cook there?
I don't.
Thank you very much. Are you champion?
He's a champion. I'm not the champion.
No, I'm asking you, are you the champion?
He's the... To someone, maybe.
Say yes or no.
No.
Are you Shujaa?
No.
No. So what are you doing here, you young lady?
I'm witnessing the disrespect that you guys...
I can beat you thoroughly.
Eh?
Thoroughly, yes.
Hiyo ndi swali.
Namwambia naweza.
Nakuuliza hiyo ni swali.
Ni swali mheshimiwa.
He's alone over here.
Swali gani una?
Oria, who did you see chasing that champion outside?
You together with her.
You.
I didn't do anything. I didn't touch him. Did you see me touching him? Did you see me doing that? That? Nothing. I didn't do anything. I was just standing there.
Wewe, can you keep quiet?
Oh, sorry.
Yes. Shut up, mommy. Shut up.
Oh, you're telling me that?
No, sorry, forget your manners.
Get you out of the job.
Now I'm asking you the last question. That hotel, is it mine or is it for the mama here?
Not my business.
And you're laughing with me.
Sijui.
You're laughing with me. You think it's funny. You think it's funny.
Wewe, tumemaliza maswali.
Nimemaliza maswali basi.
Shahidi mwingine yuko?
Tunaye shahidi mwingine.
You think it's funny, si ndio?
They don't know.
Oh.
That man is a star.
Yeah.
Ah, you don't know.
You don't know.
They don't.
Yes. What do you mean? Yes.
Ulipigiwa simu na mzee mmoja anaitwa Ondiek Nyuka Kwota.
Ndio mheshimiwa.
Kwenda wapi?
Kwenda katika Nairobi Hotel.
Nairobi Hotel.
Ndio.
Na ulikuta nini?
Ilikuwa furugu. Iko msee fulani, kuangalia ni msee mimi anajua. Huyo msee ni shujaa, anaitwa Steven Muchoki.
Ndio.
Sasa hao walikuwa wanafukuza ati akai klasi ya hiyo hoteli.
Na ukijua kwamba siku hiyo ilikuwa tarehe 20 na siku ambayo tunasherehekea mashujaa,
Ndio.
na walikuwa wanafukuza shujaa, ulichukua hatua gani?
Yaki. Mimi alishika hao na akafungulia mashtaka, sababu hata kama si shujaa, hata kama tu ni mtu ya kawaida, hafai kutumia mtu namna hiyo.
Wako wapi hao watu?
Aba Makokha na budosi yake Sunita.
Ni hayo tu mheshimiwa kwa ushahidi.
Wewe mama uko na swali? Any question?
Can I open my mouth now? Madam, beautiful. Wewe iko ona mimi, iko shika yeye.
Hoteli ni yako, wewe ndiye alitoa amri.
Thank you.
Na wewe
Akisema fukuza, toa hiyo kitu, toa mtu. Tabia mbaya sana.
mshtakiwa wa pili uliza.
Niko na swali. Askari, mimi nakuuliza tu namna hivi politely way.
Ndio.
Wewe wakati ulipata hiyo commotion, ulipata nani anapika huyo mzee ama anatoa huyo mzee nje?
Wewe ndiye alikuwa anapiga kwanza.
Mimi.
Sasa hiyo alikuwa amebeba mwiko, ukweli urongo?
Nilikuwa napika, nilikuwa nimebeba mwiko, hiyo siwezi kataa. Nilikuwa namuuliza kama atakula ukali, nimpikie ama atakula kuku kavu.
Sasa hiyo tayari wewe akifurusha
Unauliza
Nilikuwa nauliza
yeye.
madam,
huyo champion mheshimiwa.
Sorry.
ngoja, ulikuwa unamuuliza atakula ugali kwa mlango huko nje, ndio ugali huko ndio oda inafanyiwa
Hapa nilikuwa nishamuwelcome tayari mheshimiwa.
wapi?
Sasa kwa meza kabisa.
Kulingana na ushahidi hapa kuna mahali ulimwelcome.
Hapana mheshimiwa.
Una swali lingine?
Niko na swali lingine.
Uliza.
Okay, ni ndugu yako?
Hiyo baba ni shujaa. Mtu wewe anafaa kuwa akiona anatunza tu.
Ni sawa. Sikatai, ni anko yako.
Wewe kama una swali ya maana nyamaza,
Mtu hii.
Ni kasini yako. Ya mwisho tu mheshimiwa.
si lazima uulize maswali.
Sina swali lingine kwake mheshimiwa.
Haya, sasa tunaye shahidi wa mwisho katika kesi hii ambaye Bwana Ondiek.
Isiti ya ni relative wako?
Wewe.
Na mnamo tarehe 20 Day ulikuwa wapi?
Siku hiyo, siku ya mashujaa hiyo, that is a day ambayo siwezi kosa, huwezi kosa kunipata. I had actually gotten an invitation. Nilikuwa nimepata invitation mbili. Moja nikaalikwa na State House na ingine nikaitwa na governor ya Kirinyaga.
Ndio.
So unajua Her Excellency Waiguru.
Ndio.
So Waiguru welcome to me, akamwambia mimi kuja, hata nimeita hata baba. And you know mimi na baba tuko hapa kiapa.
Ndio.
Hata niko na mtoto namuita Rao.
Ni sawa, endelea tu.
Mimi napatia majina ya mashujaa na niko na ingine naitwa Kenyatta.
Ndio. Ndio.
Sasa that day nilikuwa kwa sherehe na tulisherekea watu.
Ndio.
But as I was there, I realized, nikaona najaribu kutafuta mashujaa. Nashangaa sioni Desti. This is the man ambaye alipoa bendera, akaenda nao Ulaya, akaenda kashinda medali, akarudi hapa Kenya. He won for this country.
Ndio.
And this man amesahaulika.
Endelea mzee.
Sasa mimi nilitafuta Desti mpaka nikamupata. Then we organized with him.
Desti huyo ni Steven Muchoki sasa.
Steven Muchoki.
Ndio.
Ndio nikamwambia yeye, nikapata ile lifestyle alikuwa anapata, sababu kuna mtu alinibeba mpaka nikanipeleka huko pande ya ghetto. Huko karibu na mto, huko Dandora, huko pahali huko Maporomokweni. Na hata hiyo nyumba he cannot pay the rent.
Ndio.
Analipiwa. Nikaangalia nikaona even ndio master yetu anaishi.
Mzee pole pole pole.
Sasa unalia nini kipapa kinalia nini?
Wewe nyamaza.
Siwezi lia mama. Lazima nijikaze, hata mimi nitakuwa shujaa pande hiyo.
Ndio.
So mimi nilipoona ile maisha naishi, nikaona lazima niangalie masilahi. Asa nikasema mimi, if everybody else wameshindwa kukumbuka hii shujaa, wacha mimi kama Ondiek Nyuka Kwota, what can I do for him so that I become proud? Na ikawa inanisumbua kila wakati. Sasa pale nilimwambia yeye tukutane kwa hoteli, hapo ndio maneno ilikuwa.
Ilikuwa namna gani mzee?
Sasa hapo ndio ilikuwa mbaya.
Kinalia tena mheshimiwa, kinalia tena.
Hebu elezea ilikuwa namna gani eh?
Imagine our shujaa anaenda kuingia kwa hoteli.
Give him your apron.
Kuna kuingia kwa hoteli wakaanza akachapwa. Mimi na unajua hataki kupigana. Unajua when you are a boxer, a professional boxer, you are trained. Haujatrainiwa, wewe unachapa kila mtu. So unaona hata akipigwa niliona anajishika mikono namna hii. Walikuwa nasema ati ananuka, sijui ni kamsee, hiyo ati angekuja na suti designer. Nikashindwa si wangemnunulia. Hii mama unaona huyu mama nakwambia ni mbaya. Kama ameolewa bwanake iko na shida.
Are
Ore!
bwana yangu iko sema mimi iko the bomb, iko very pretty, very nice, very good wife.
Ocha, oh, oh.
Wewe iko sema nini ya?
Kumbe bwana yake ni huyu.
Ore!
Sasa
Hapana, hiyo. Hapana, hapana.
Ore!
Mzee,
Hapana weza fanya hiyo. Chuni chuni.
nakushukuru sana kwa kutambua shujaa.
Ndio.
Na Wakenya wote tukumbuke kwamba hao ni mashujaa. Ile sifa waletea Kenya.
Tuwakumbuke. Ndio. Na unajua shida yetu moja nataka kukuelezea.
Ni hayo tu mheshimiwa.
Sijui kama unajua namna hiyo. Tunagoja mpaka shujaa aage.
Akufe.
Akiaga namna hii ndio unasikia kunafanywa ma fundraising, unasikia kwake nyumbani anajengewa barabara ya lami inatengenezwa, na huyo legend amekufa kwa njaa.
Ya ni sana mzee.
Mshtakiwa wewe, madam, madam,
Give him your apron to cry. Oh, sorry.
This is very bad.
listen here.
Yes, sorry, ma'am. Yes, Ben.
Do you have any question to the witness?
I am from India. I don't know who is who in the country. So do you think I would know him? And then he put things in my ear and he told me, throw the man out. Did you see me do anything?
No, you are not even supposed to throw anybody out, whether he's a legend or whoever it is.
Anybody out? Yeah.
I didn't do
Yes.
You need to respect all the customers.
anything.
Yeah.
I was not even there.
What you did was very bad.
You saw he was doing like this, like this. He's the one who did. I didn't do anything. I don't know even why I'm here.
It is your hotel. The buck stops
Yes.
You should have prevented him
with you.
Say yes.
from taking the mzee out.
Mimi hapa nataka hiyo.
Usianze matusi.
Wewe mshtakiwa wa pili una swali?
Ndio.
Niko na swali.
Uliza.
Nakuuliza namna hivi, hiyo hoteli umesema ni ya nani? Hiyo hoteli umesema ni ya nani?
Sina huyu mama Sunita.
Very good. Nikisema nilikuwa nimepaki peke yangu ninakuja kukuserve, ukaona ni kama nimekuja kupika huyo bondia, nitakuwa nasema urongo ndugu yangu.
Nilikuwa niko nje na nikapata mkimpigia hapo nje, mnamtoa ndani ya hoteli.
Shahidi wa upande wa mashtaka wamekwisha baki uamuzi wa mahakama.
Washtakiwa.
Ndio.
Washtakiwa.
Koti imeonelea mna kesi ya kujibu. Sunita Shah, what do you do for your living?
I'm a wife of a very rich businessman. You know, do import, export, spices, all that stuff.
Okay, can you tell the honorable court what happened on that day?
Basically, what happened is that I was, it was a busy day. So I was welcoming guests. So I was there, and then he came to me and he told me, "Hey, madam, madam, look who's over there at the door. You know, he doesn't look the part. He looks old, and then he looks dirty. And then, you know, if you bring him inside, our hotel is going to get blacklisted because look at how many rich people are over here. So you know what we'll do? We'll just go remove him from the hotel." And then I told him, "How are you going to remove him?" He said, "You leave it to me. I will do my styling." And then he was doing like this, like this. I thought he was talking about, you know, unga iko fanya namna hiyo kupika naan. So mimi iko sikia iko namna hiyo, lakini yeye iko enda push hiyo mzee nje, alafu na fanya namna hiyo hiyo yeye.
Wewe mshtakiwa wa pili, weka mkono chini. Majina yako kamili.
Niko na nini nataka Alphonse Makacha, mheshimiwa.
Majina yako. Unafanya nini?
Nafanya mimi ni kuka, mheshimiwa.
Mpishi.
Mpishi.
Endelea kujitetea.
Hiyo siku mheshimiwa, you see during that day on 20th siku ya mashujaa mheshimiwa. Mimi kulingana na ile instruction napewangwa na mkubwa wangu mheshimiwa, ilibidi nifuate mheshimiwa, kwa sababu aliniambia mtu yoyote ambaye hajavaa suti ama mtu ambaye anakaa tu suspicious namna hii namna hii mheshimiwa, asiingie kwa hiyo hoteli, asiingie kwa hiyo hoteli. Na akiingia kazi yangu itafanya nini? Ndamwaka unga mheshimiwa. Nikaona ni vizuri nifuate vile bosi yangu ameniambia. Ndio huyo mzee alikuja, mimi sikuwa najua ni champion mheshimiwa.
Kwa nini wewe hapana chapa yeye?
Ndio akaniambia nifanye nini? We sunyamase, sunyamase.
Pole.
Nikaambiwa mtoe nje. Mimi nikafanya nini? Nikamtoa nje. Did I wrong anywhere? Did I wrong anywhere?
Kiongozi wa mashtaka, una jambo la kusema?
Mheshimiwa, ushahidi wa upande wa mashtaka umelete mashahidi wote ambao umeelezea vile ilivyokuwa siku hiyo ya mashujaa.
Ndio.
Huyu mzee Steven Muchoki ni shujaa ambaye alipigania bondi akiwakilisha taifa la Kenya kama light flyweight na akawa Mkenya wa kwanza kuwa world champion.
Ndio.
Pia professional boxer akawa kama fika mpaka final, mpaka wakapigana world champion. Alikuwa team captain ambaye alipewa bendera na hayati Mzee Jomo Kenyatta wakisaidiana na Henry Rono.
Ndio.
Huyu ni shujaa. Mheshimiwa anaingia kwa hoteli siku ya mashujaa anafukuzwa nje.
It's very bad.
Mheshimiwa, kama nchi lazima tufikirie vile tunavyo treat our heroes.
Ni kweli.
Si kungojea mpaka wafe ndio tunaanza kuwashangilia sasa ile mtu amekufa.
Ni kweli.
Na kwa hawa wawili mheshimiwa, naomba koti wachukulie hatua kali.
Tena.
What?
Washtakiwa, washtakiwa, sheria
Ndio. Ndio mheshimiwa.
Yes, ma'am, madam.
iliyowashtaki iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 175. Katika kesi hii ambapo Sunita Shah na Alphonse Makokha Makacha mnashtakiwa kwa kumdhalilisha na kumfukuza na kumtukana bondia Steven Muchoki, vile mlimvuruta na kumrusha nje na hata mtaki kujua. Wewe kama mwenye hoteli unatakiwa ujue ya kwamba hapa nchini Kenya hoteli yoyote hata iwe ni wapi ni wapi ama ni kubwa namna gani, mtu yoyote ana haki ya kuingia pale unless awe ni mhalifu anakuja kufanya uhalifu, lakini mtu yoyote ambaye anakuja pale kwa njia nzuri unatakiwa umkaribishe. Unasikia? Huyu ni shujaa ambaye ametetea nchi na ameletea nchi sifa nyingi sana, na tumeona si yeye peke yake, kuna mashujaa wengi sana hapa wanadharauliwa. Hata hakuna mtu anajali ati huyu alikuwa ni nani ama ni nani. Si wanamuziki, si wachezaji, si waimbaji. Ni vizuri sana watu wapewe heshima yao ile inastahili.
Ni kweli.
Koti hii imewapata na hatia ya kosa hilo nyote wawili na imewatoza faini ya shilingi 10,000 kila mmoja wenu au kifungo cha miezi 9.
What?
If you are not satisfied with the decision of the court, you have 14 days to appeal.
Okay.
Umesikia?
Yes.
Na
Mimi yangu hata hakuna haja ya pili, huyu atanilipia mheshimiwa.
sasa unategemea kama mtaelewana huko.
Tokeni sasa waheshimiwa.
Where are you taking me? I'm not in whatever.
Atanilipia.
And bhai, baba, wewe iko kuja hoteli yako mimi ikopatia wewe complimentary stay.
Ah, wewe usinifukuze. Wewe enga, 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 enga.
Huyu mama si ana kelele.
Iko kwa nini ikochukua mimi? Mimi hapa niko bwana
Enga, enga.